Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Watu 33 wahitimu masomo ya Sauti ya Unabii Masuguru. MAPSI yafanya mahafali ya 6 ya kidato cha 4. Katika habari za kimataifa, kundi la Maranatha lagusa jamii zenye uhitaji. Na katika habari za muziki na maburudisho, mwitikio wa vijana waongezeka kushiriki shughuli za uimbaji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Watu 33 wamehitimu masomo ya Sauti ya Unabii katika eneo la Masuguru mkoani Pwani, ambapo kanisa la Adventista wa Sabato Salasala limefanya mkutano wa Injili kwa majuma matatu. Tunaungana na Richard Sorwa aliyetuandalia taarifa zaidi.
Haleluya. Sauda. Amen.
Tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametujalia na kutupigania kwa uwepo wetu tangu tulipofika mahali hapa. Juma la kwanza tulitumia kuingia nyumba kwa nyumba kusomesha wanafunzi masomo ya Sauti ya Unabii, na majuma mengine mawili tumeyatumia kwa mikutano ya hadhara. Bwana amekuwa pamoja nasi kutufanikisha kwa kazi hii tuliyoifanya kwa muda wote tuliokuwepo hapa. Mwitikio wa watu tulipowafikia majumbani ulikuwa mzuri na wengi walitupokea, na tumejifunza na watu hawa ambao leo wamehitimu wanafunzi 33 waliosoma masomo ya Sauti ya Unabii. Na pamoja na hayo, mikutano yetu imekutana na changamoto mbalimbali, moja wapo kubwa ikiwa ni mazuio ya watu kuhudhuria kwenye mikutano kutoka kwa viongozi wao wa dini, kwani waliona ni kana kwamba kuna hatari ambayo inakuja kunyang'anywa waumini wao. Hivyo mazuio yalitolewa kwa makanisa mbalimbali na kutoka misikitini pia. Lakini basi Mungu amekuwa mwema, tulitumia nafasi na fursa hiyo kufika nyumbani na kujifunza na watu, na watu zaidi ya 15 hivi wamekubali kumfuata Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kupitia yale madarasa tulikuwa tukiyaendesha kwa njia ya Sauti ya Unabii na kujifunza nao nyumba kwa nyumba. Lakini katika wito wa kujitoa, waliojitoa kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo sasa kuanza imani ni watu watatu, na wengine bado wanaendelea kufanya shauri la pekee la kujitoa kwa ajili ya kumfuata Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwepo kutoka kwa viongozi wa dini, lakini Mungu ameendelea kuwa mwema.
Kiukweli mkutano huu wa Injili katika eneo hili la Masuguru tumeupokea kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu tangu dunia ilipoumbwa haujawahi kutokea mkutano kama huu katika eneo hili la Masuguru. Na ujio wa wainjilisti ambao wamefika katika eneo hili umesababisha kuweka chachu ya Injili katika eneo hili la Masuguru, na kumekuwa na mvuto sana, kwani masomo ambayo yametolewa katika eneo hili yamekuwa yakivutia watu na yamekuwa yakielimisha watu. Tulikuwa na masomo ya kaya na familia, tulikuwa na masomo ya afya, tulikuwa na masomo ya AMR ambayo yalijulikana kama darubini ya imani, na tulikuwa na masomo ya semina za neno la Mungu. Masomo hayo yalibariki sana watu wa Masuguru. Malengo makubwa ya mkutano huu ni ili kuwaleta jamii ya Masuguru kwa Yesu, na tuna mpango madhubuti wa kuwalea hawa wanafunzi wapya ambao tumewapata katika eneo hili la Masuguru, kuwalea kiroho, kiakili na kimwili. Tunatazamia kuwatembelea katika nyumba zao, Kufahamu maisha yao wanayoishi na kuwapatia semina za ujasiriamali, kwani watu hawa wa Masuguru kazi yao kubwa ni kuuza pombe. Hivyo kwa kuwapatia semina ya ujasiriamali itawarahisishia kubadilisha biashara yao wanayoifanya.
Wote pia ambao walipokea barua kutoka kwao wapelekea ndugu wale.
Tunamshukuru Mungu ya kwamba hii effort au mahubiri haya yalikuwa katika kalenda yetu na tumeweza kuitekeleza kwa kadri ambavyo tulipanga. Lengo la kufanya mahubiri haya katika eneo hili ambalo kiukubwa limekaliwa na watu Waislamu na Ukristo ni mdogo, lilikuwa kwa ajili ya kuweza kuleta elimu ya Kikristo, kuleta Injili. Hatukuwa na lengo kwamba tutakuja tubatiza, maana kwa sababu ni eneo jipya na lina ukakasi mkubwa kwa habari ya Uislamu. Kwa hiyo mpaka sasa tunashukuru kwamba malengo yote yametimia. Tulianza effort hii tarehe 11 kwa habari ya effort ya nyumba kwa nyumba, ambako tulitembelea karibia nyumba zote katika eneo hili la Masuguru. Hakuna nyumba ambayo hatukuigusa. Kwa hiyo nyumba zote zilitembelewa na tulipata wanafunzi waliotupokea vizuri. Wengi walijifunza masomo ya Sauti ya Nabii, na tunamshukuru Mungu kwamba wanafunzi 33 wamehitimu na leo hii wamepatiwa vyeti vyao. Kulikuwa kuna challenge au changamoto katika eneo hili ya kwamba tulipoanza mkutano, tulipoanza kutembelea nyumba kwa nyumba, baadhi ya waumini waliambiwa kwamba wasitukaribishe katika nyumba zao. Lakini vile vile tulipoanza mkutano wa hadhara ambao ulikuwa majuma mawili, kuna ambao walikatazwa kabisa wasishiriki katika mkutano huu, na hasa yale mahubiri yaliokuwa yanaenda kwa njia ya Kiislamu. Mara baada ya si mahubiri walikuwa wanaonyesha mihadhara yao jioni kwa ajili ya kujibu hoja ambazo tulikuwa tumeziraise, ingawa pia hoja zingine hazikujibiwa. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba watu walikuwa wanafuatilia, walikuwa waje katika eneo la mkutano, lakini ukiwaona mbali wamesimama wanafuatilia, na hata jioni wanakuja wanaanza kuwa na madarasa yao wao kwa wao jioni wanajiuliza, na hilo tunamshukuru Mungu. Kwa tunapohitimisha leo, tunahitimisha tukiwa na ushindi mkubwa sana kwamba lengo letu limetimia. Kitu ambacho tutakifanya baada ya hapa ni kwamba tutafuatilia wale ambao tumekuwa tukijifunza nao kwa masomo ya Sauti ya Unabii, wale waliomaliza na wale ambao hawajamaliza, ili tuendelee kujifunza, na ikiwezekana basi Novemba tutakuwa na ubatizo kwa wale ambao watakuwa wamekiri imani yetu. Wengi wanakubali, lakini bado wana woga wa kujitokeza mbele kwa sababu ya kukanwa na familia, kutengwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuombeane sana, na tunaamini ya kwamba mwisho wa yote Kristo ataendelea kuinuliwa katika eneo la Masuguru.
Ni mwanafunzi aliyefundishwa masomo ya unabii kutoka kanisa la Salasala Dar es Salaam. Nimefundishwa masomo haya ya Mungu, nimehitimu na nimepata zawadi, nimempokea Bwana Mungu na Mwokozi wangu.
Na asante sana Richard Sora kwa habari hizo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Mahenge limezindua ujenzi wa kanisa kubwa litakalobeba zaidi ya watu 1000. Hii ni kutokana na ongezeko la waumini katika eneo hilo. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George kwa taarifa zaidi.
Ni ujenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mahenge, kanisa ambalo lipo katika hatua za awali za ujenzi. Inakadiriwa ya kuwa kanisa hili litabeba zaidi ya waumini 1000 katika eneo hili ambalo ni makao makuu ya wilaya ya Mahenge. Mchungaji Joseph Mngwabi ni mwenyekiti wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Amepata nafasi ya kuzindua na kuweka jiwe la msingi katika kanisa hili.
Asante.
Tuna kila sababu ya kuwapongeza sana washiriki pamoja na waumini wote wa kanisa la Mahenge. Ukiona hizi nguzo zimesimama hivi, inakuambia tu kanisa imekamilika tayari. Maana Biblia inasema hata anayejenga lazima ahesabu gharama. Huwezi kuanza tu jengo ukaliacha njiani. Lazima lifanye nini?
Liishe. Na mimi nilivyoona hivi, ninaona katika siku za hivi karibuni tutahama kule juu ili tuje kumwabudu Mungu mahali pazuri hapa.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Mahenge lilianza mwaka 1984. Wakati huo likiwa limejumuisha washiriki kadhaa ambao waliunda kundi kutoka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Ifakara. Bwana asifiwe sana. Kanisa wakati huo hapakuwa na uwanja wa kanisa wala jengo, na hivyo ibada ilianza nyumbani kwa mzee Belnatus Kamando. Bwana asifiwe sana. Baadaye tutaona familia hiyo baada ya kurudi kwenye matukio wakati wa mchana, familia ya mzee Kamando.
Kutokana na ongezeko la waumini pamoja na ukuaji wa kazi ya utume, kanisa limeona ni vema kujenga kanisa kubwa litakalobeba idadi kubwa ya waumini.
Sisi tumekuwa moja ya watu wa nguvu kazi katika kanisa hili kuanzia kwenye mchakato wa mwanzo kabisa wa usafishaji wa uwanja, kugonga kokoto, kusomba mawe na shughuli zingine zote za usaidizi, tukiambatana na viongozi wetu na mafundi na injinia. Na pia hadi sasa tukiwa tunaendelea katika ujenzi huu, tupo hapa muda wote tukishinda na kushirikiana na viongozi na mafundi kwa sababu ya kujitolea katika kazi ya Mungu.
Awali yoyote niseme Mungu wangu namtukuza kwa sababu amenipa akili kubwa ya kufanya kazi hii. Yeye ndiye alinipa uwezo huu wa kufanya kazi hii. Hili sio jengo la kwanza. Nimejenga majengo mengi tu ya kanisa. Nimejenga jengo la Manyara kule, nalo liko hatua ambayo ni kubwa tu, la bado watu wanaendelea kuabudu hapo. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Hata hivyo naamini kwamba bado Mungu atasimama pamoja nami na mafundi wenzangu ambao ninaendelea nao. Atatutia nguvu, atatuwezesha tukishirikiana na mchungaji pamoja na washiriki wengi kwa ajili ya kazi hii.
Wito wangu na ombi langu kwa wanafunzi wenzangu ni kushirikiana kwa pamoja ili kuifanikisha kazi hii ya ujenzi ambayo inaendelea hapa Mahenge. Lakini pia ningependa kukumbusha wanafunzi mbalimbali ambao wamewahi kupita katika kanisa hili la Mahenge kwamba ni wakati wa kukumbuka walikotoka. Kanisa hili limelea vijana wengi ambao sasa hivi wako makazini. Kwa hiyo kokote pale ulipo, unaposikia sauti hii, uliyepita katika kanisa hili la Mahenge, linakuhitaji sasa hivi msaada wako kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huu ambao kwa wakati huu unaendelea vizuri.
Kwa yeyote ambaye atajisikia kutuchangia, tunayo akaunti moja, akaunti ya CRDB. Tuko katika benki ya CRDB, akaunti namba 015C 588 090 800. Ninarudia tena akaunti namba ya kanisa ambayo inapokea fedha kutoka kwa wadau mbalimbali na washiriki walio ndani na nje ya kanisa letu ni benki ya CRDB. Akaunti namba ni 015C 588 090 800. Jina la akaunti ni SDA Church Mahenge. Mwisho wa yote, Bwana wabariki. Asanteni sana na jina la Bwana litukuzwe.
Na asante sana Baraka George kwa habari hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania ambapo mahafali ya 6 ya shule ya sekondari ya Kiadventista Mbeya imefanyika na vijana 61 wamehitimu masomo yao ya kidato cha 4. Tunaungana na George Muta kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika hotuba yake mgeni rasmi katika mahafali hayo, Miss Freda Rupia ametoa rai kwa wahitimu kuendelea kumtegemea Mungu katika hali zote hata baada ya kumaliza mitihani yao na kuingia uraiani.
Mkafanye na wazazi wafurahi kwa matokeo mazuri, wasijutie kuwaleta hapa katika hii shule. Mtakapoenda huko mitaani kuna mambo mbalimbali sana yapo huko. Kwa hiyo mjitahidi sana kuepukana nayo. Pia mumweke Mungu awe wa kwanza katika maisha yenu. Kile ambacho pasta amewafundisha mkakizingatie, ambacho walimu wamewafundisha mkazingatie.
Mnapoingia katika mitihani yenu, ondoeni hofu, mkabidhini Mungu kila ambacho unaona unakishindwa, kwa Mungu kinawezekana. Tumesikia risala ya mkuu wa shule. Ningeomba tujitoe, tusaidiane na shule, tuwafikishie malengo yao ambayo wanayo. Tujitahidi, tujitoe kwa pamoja pale popote shule inapotuhitaji, tukiwa kama wadau wakubwa, tukasimame pamoja nao.
Awali akisoma taarifa fupi ya maendeleo, mkuu wa shule Mwalimu Salim Mfungo amewashukuru wazazi na walezi, walimu pamoja na wanafunzi kwa ushirikiano wanaotoa kwa kuchagiza maendeleo ya shule hiyo.
Ni matarajio yetu kwamba vijana hawa hakuna atakayepata tena daraja la tatu, maana ndiyo malengo yetu kuona kwamba kila mwaka tunapanda. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ndiye mlezi mkuu wa wanafunzi na watumishi katika shule hii, kwani kuna matokeo chanya katika makuzi na malezi na tabia za vijana hawa. Na wanafunzi wetu tunajivunia sana kwa kuwa wamekuwa na tabia njema. Tunatoa shukrani za dhati kwa wadau wote waliochangia ujenzi wa miundombinu kwa michango yenu. Kwa hakika mnaitegemeza kazi ya Mungu hata ajapo.
Wazazi waliohudhuria mahafali hayo wameeleza umuhimu wa kuwapeleka watoto katika shule zinazoendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista Sabato, kwani zimekuwa na mchango mkubwa katika kujenga jamii bora, huku wanafunzi wahitimu wakitoa pongezi zao kwa uongozi wa shule kwa malezi bora walioyapata na kuahidi kufanya vyema katika mtihani watakayoikabili.
Kijana wangu amefanya vizuri, walimu wanafundisha vizuri sana katika shule hii, wanafundisha vizuri, taaluma iko vizuri, lakini pia mambo ya kiroho iko vizuri sana. Kwa hivi kiukweli ninawashukuru walimu wote pamoja na watumishi wote kwa mafunzo mazuri ambayo wanafundisha watoto wetu, na Mungu akapate kuwabariki sana kwa utumishi wao na kwa kazi nzuri.
Na wasii kama wazazi wenzangu, tuzidi kuipendezesha shule yetu. Kama kuna watoto wahitimu wa darasa la 7 waje katika shule hii, kwa kweli ni nzuri.
Kwa jina naitwa Evelyn Riziki Kawogo, ni miongoni mwa wahitimu ambao wamehitimu leo kidato cha nne. Tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika masomo yetu.
Kwa majina naitwa Eric Alban Liambafu, ni mwanafunzi niliofanikiwa kuwa mwanafunzi bora wa kidato cha 4 2020. Namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, kwani ni hatua kubwa ambayo watu wengi hutamani kufika lakini hawajaifikia.
Mahafali hayo yamefanyika yakiambatana na maonesho ya elimu pamoja na changizo kwa ajili ya ujenzi wa bwalo na ukumbi wa mikutano katika shule hiyo. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana George Muta kwa habari hiyo kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Na hivi sasa tunarejea kule mkoani Morogoro kutazama makala kutoka kijiji cha Minepa ambako watu 20 wamebatizwa kutokana na mahubiri ya hadhara yaliyoendeshwa na mkurugenzi wa idara ya wanawake jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George alituandalia taarifa zaidi.
Ni safari kuelekea kijiji cha Minepa. Safari ilikuwa ni nzuri japo njia hazipitiki kirahisi. Ilibidi tushuke tuiweke sawa barabara kisha tuendelee na safari. Tumezihesabu kuwa ni kilomita 20 kutoka eneo la Ifakara hadi kijiji hiki cha Minepa. Hapa mkutano wa Injili umeendeshwa na mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania, Bi Elizabeth Masele. Mkutano huu umedumu kwa muda wa majuma mawili. Hatimaye watu 20 wamemkiri Bwana kwa Mwokozi wa maisha yao.
Tulipoanza mikutano watu walifurahia mafundisho, na tulipoanza miito ya kubatizwa watu walikuwa wanajitoa, lakini hatimaye tulipata vipingamizi. Wengi walikuja wanasema hawataweza kubatizwa kwa sababu wazazi hawakubali, na wengine wanasema mme hatakubali. Kwa hiyo ilitubidi kwenda katika familia hizo kuongea na wazazi, kuwaeleza ukweli huu Na namna ambavyo kama mtu ameamua kumfuata Yesu, hakuna aliye na uwezo wa kuzuia mtu kwa wokovu wake. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto tulizokutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu, walio wengi walikubaliwa na wamebatizwa. Ni wachache tu ambao walijitoa, lakini imeshindikana sababu ya zile mila ambazo wamekuwa nazo watu wa hapa.
Ni vijijini, mazingira ambayo tumeyakuta hapa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwaya hii imekuwa mbaraka kwa ajili ya maeneo ya hapa kijijini. Tumefanya kazi tangu tulipofika na leo tunahitimisha mikutano hii kwa kishindo kikubwa. Leo watu 20 wamebatizwa kwenye maji mengi. Mhubiri wetu Mama Masele, Mungu amembariki na amemtumia kwa ajili ya kazi, na hata waimbaji pamoja na wote waliosimama. Hatima ya mikutano hii tumeweza kuona matunda ya watu waliojitoa.
Nimefanikiwa kuzungumza na wabatizwa, nao wanaeleza namna ambavyo wameguswa na masomo yaliyofundishwa.
Mimi nimekubali kubatizwa leo kwa sababu nimeweza kufuatilia mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato, nikaona wako sahihi. Kwa sababu mimi kubatizwa leo nimejisikia furaha sana, kwa sababu mimi sio ndo mara ya kwanza kuingia kanisani, lakini nilikuwa katika makanisa ya Jumapili. Kwa hiyo nimevutiwa sana na mahubiri ya Wasabato na kuona kumbe ile njia niliyokuwa nayo haikuwa sahihi, maana nilikuwa naonyeshwa na mafungu, naelewa na mwenyewe nasoma, nikaona kumbe ile njia nilikuwa sio sahihi, maana viongozi wangu niliokuwa nao kule walikuwa hawanimulikii na kunifafanulia vizuri yale mafungu ambayo yanaleta utata.
Nilikuwa nasali Romani, lakini kwa baadaye nikawa nasikia mafundisho hayo yakanivutia, ikabidi nirudi nije nisali pamoja nao. Kwa hiyo kwa leo nimejitolea, nimebatizwa, nimekuwa muumini mpya na nitaendelea mpaka mwisho wa maisha yangu hapa hapa kwenye kanisa hii.
Mzee Zabron Masele ni mume wa Elizabeth ambaye ameendesha mkutano huu. Hapa anazungumza mchango wa wenzi wa maisha katika kusapoti kazi ya utume kwa ulimwengu.
Na ujio wangu japo wa siku mbili kwangu ulikuwa ni hamasa kubwa kwamba niende nikamuunge mkono mwenzangu japo kwa siku chache, maana sehemu yangu nayo ipo katika kukamilisha kazi hii ya Bwana. Na kwa kweli napenda kutoa wito hata kwa wachungaji pamoja na wake zao kwamba mchungaji anapoenda katika eneo la kazi asimwache mama peke yake kwenda, walao hata kama ni siku moja akamsupport. Muonekano wake katika eneo la effort una changamoto chanya kwa ajili ya wokovu wa wale ambao wameenda kuhubiri habari njema hilo, na si kwa ajili ya kumsupport tu kuwepo wake, hata kwa njia ya maombi vile vile, hata kwa ajili ya kudonate vitu kama vile vitabu, Biblia, ili kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakamilika kwa wale ambao wataongolewa na kupewa zawadi kama hizo. Nafikiri itakuwa ni utukufu sana kwa Mungu aliye mbinguni.
Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu ambaye alipata nafasi ya kuja kunisupport katika kazi ya Bwana. Aliona ni vyema kuja, pamoja na kuwa amekuwa akiniombea yeye pamoja na familia, lakini akaona ni vyema afike eneo husika ili ahakikishe kwamba mama anafanya vipi hii kazi. Na hivyo limekuwa ni jambo jema sana kwangu, lakini hata wanamkutano walifurahi kumuona kwamba Mzee Masele mwenyewe amefika. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili yake, na amenisapoti kwa maombi, kwa ujio wake, lakini pia amenisapoti kwa zawadi za Biblia ambazo leo zinaenda kutolewa kati ya watu ambao wamebatizwa. Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza Mungu.
Mwisho wa yote, kijiji cha Minepa kikabarikiwa kwa kurasimishwa kuwa kanisa kutokana na kukidhi vigezo vyote vya kuwa kanisa. Shughuli hii ya kurasimisha kuwa kanisa imefanywa na mwenyekiti wa jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Ngwabi.
Mlilinde na kuliangalia kanisa. Anasema kundi mlilokabidhiwa. Halafu anasema hilo kundi sio mali yenu, ni mali ya Kristo aliyolinunua kwa damu yake. Halafu anatupa sisi dhamana ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo niwaombee kwamba mnayo kazi kubwa. Wengine watachaguliwa wiki iliyopita, tutaungana pamoja nao Fanye kazi kwa ushirikiano, fanye kazi kwa umoja, ili kanisa lenu liweze kuwa na maendeleo makubwa.
Ni hayo tu niliyokuandalia kutoka katika kijiji cha Minepa.
Naam, asante sana Baraka George kwa makala hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea Kivulini.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Kivulini leo natoka katika eneo la mji wa Morogoro. Hapa tumekuja kuzungumza na Watanzania wenzetu ambao wanafanya shughuli mbalimbali, na kikubwa leo tunakwenda kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mbalimbali, watueleze hali halisi ipoje katika swala zima la ufanyaji wa biashara, lakini pia kuna vingi ambavyo hatuvifahamu kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo leo tunataka kuzungumza nao watueleze kwa undani zaidi biashara hizi kuna vitu gani ambavyo wanavifanya, lakini pia biashara kama biashara ina faida gani. Karibu sana katika muda mzuri huu wa Kivulini uweze kushuhudia na uweze kujifunza vitu vingi.
Biashara bro inakwenda vizuri kama hivi bro, akitokea wateja wawili watatu umeuza, namshukuru Mungu. Maana kuna wengine wanawezekana wauzi kutwa nzima. Hicho pia napenda kumshukuru Mungu.
Huwa kinatokeaga yani mtu siku nzima hajauza kitu chochote.
Ya inatokea, mimi mwenyewe pia inatokea kwa sababu chingine kwamba inachangia kama mimi hapa. Mimi unazoziona nguo zangu mimi tofauti hata na nguo za mtumba nini, usema unaweza ukashuka hata 5,000. Hapana. Yeah. Kwa chingine pia kwamba duka ile jipya. Kwa upya kutokana kwamba unabidi saizi waandae nini? Wateja. Wateja wakishazoea nadhani kwamba watakuwa na kuja na kuzoea. Yeah, kama
Sawa, mimi natamani nafahamu historia kidogo ya namna ambavyo nyinyi mmefanikiwa mpaka mnafungua hili duka. Nyinyi mliwezaje na mlianzaje?
unajua brother, unapopata pesa, sawa, kama kupata pesa. Mimi nilipopata pesa nikashindwa kitu cha kufanyia, ila kwamba rafiki yangu akanipa wazo. Sawa bwana, fanya kitu fulani. Mimi nikamwambia hii pesa inatosha, akasema kwamba kidogo ndo ambacho kinachozalisha nini kikubwa. Kwa hiyo jaribu na hiyo, na sio kujaribu, wewe fanya. Sawa, mwisho wa siku tu utashtukia kwamba kitu kimekuwa kikubwa. Mimi nimeanza kuuza chupi mtaani. Yeah, nilikuwa nakopesha chupi, sendo nakopesha. Kwa hiyo ndo hivyo. Yeah.
Jitihada ndio zimekusaidia mpaka kufika hadi hapa.
Jitihada ndo zinafanya hivyo. Yeah.
Sawa, natamani nifahamu ni vitu gani vigumu ambavyo uliwahi kuvipitia siku za nyuma katika biashara yako, ukasema hivi vitu bwana, hata kama nikija kufanikiwa kwa baadaye sitokuja kuvisahau katika maisha yangu.
Cha kwanza nipende kushukuru kwanza hadi hapa nilipofikia, kwa sababu maisha ambayo ninayopitia ya nyuma sio poa brother. Yeah. Yeah.
Unaweza ukatueleza kidogo ili tufahamu, lakini pia tunaweza tukajifunza kutokana na story ambayo unaweza ukatupatia.
Bro, unajua ugumu wa maisha mwenyewe, unajua watu wa Afrika. Yeah, ugumu wa maisha upo. Na mimi yani nimetokea kwenye familia ambayo sio kusema labda ni tajiri, hapana. Naweza kusema kwamba katika familia mimi kidogo ndo nina ufadhali. Kwa sababu wenzangu hapa hapo nyewe walipo maki wapo vijijini huko, sio wanafyatua tofali saizi mimi sielewi. Ila tunawasiliana safi. Ndio hizo po. Ila changamoto zipo nyingi sana. Wanapo ukianza kuelezea maana sio leo. Unajua katika biashara blaza, watu wanashindwa kutofautiaga faida na hasara. Mimi kama leo, sawa, nikaja nikauza kitu kama tuchukulie kwa mfano hicho kiatu. Hicho kiatu labda nimechukua kule kwa shilingi 40,000, sawa. Huku ningestahili kuuza shilingi ngapi? Labda 50,000. Faida yangu 10,000, ila tuna bajeti na nini na nauli za kwenda na kurudi hizo, si unajua? Sasa mtu hii hapa hiyo kutokana kwamba imekaa muda mrefu anaweza akauza kwa bei ya chini zaidi akawa ameshuka. Yeah. Kwa hiyo yani inakuwa sio. Mtu utakuta mwisho wa siku umekata tamaa, kodi inahitajika, pango, TRA na nini, si unajua, lakini anashindwa kulipa, mwisho wake anaacha.
Ni kweli mnaamini katika ushirikina, hasa katika swala zima la biashara, kwamba pasipo ushirikina basi biashara haiwezi kaenda?
Hamna, unajua nini brother? Kwa mimi siamini hicho kitu. Sawa.
Mimi siamini hicho kwa sababu kwanza naenda kanisani, sawa, nasali na napenda tu kumshukuru Mungu. Yeah. Kwa ndo hivyo, si yani si nanili, lakini kwamba hicho kitu kinatokea maana mtu anatokea hadi kuamini, kwa sababu kitu kinapopotea maana unaamini. Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo unaamini katika Mungu na sio katika vitu vingine.
Mimi namwamini Mungu. Yeah. Maana bila Mungu hata hapa yenyewe nisingekuwepo ndugu yangu. Yeah, ndugu yangu.
Basi sawa, mwisho kabisa tuzungumze na vijana ambao wanatazama hivi sasa, na ungetamani uzungumze nini na huyu kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine amepitia vitu vingi, amekata tamaa ya maisha, lakini pia anatamani kuinuka lakini anashindwa. Kipi ambacho unatamani uzungumze naye ili aweze kufika malengo au hatua nzuri ya kimaisha?
Kwanza mimi nipende niwageukie. Yaani kijana mwenzangu ambaye unanitazama kwa saizi, kaza. Na cha kwanza ninaomba mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hapo ulipofikia. Bila yeye usingefika. Na cha pili, jitume, usikate tamaa. Maana ukikata tamaa pia maana hata Mungu mwenyewe maana unamshangaza. Yeah, jikaze. Yeah, kama sisi wanaume unabidi kuwa hivyo. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Haina shida ndugu yangu, karibuni sana hapa ndugu yangu. Ununue hata kiatu ndugu yangu.
Nitanunua.
Haina shida.
Naya, mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa kijana mwenzetu ambaye amewekeza katika biashara, anafanya biashara ya uuzaji wa nguo, viatu pamoja na sendo katika eneo hili la Sabasaba, na ni matumaini yangu basi umeweza kumsikia kwa uzuri. Kijana pambana, kijana usikate tamaa, kijana wekeza kwa Mungu, kuna faida ndani yake. Asante kwa kuitazama Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George.
Naam, shukran sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Kitabu kina nguvu kuliko kuhubiri kwa mdomo. Hivyo sambaza kitabu, watu waokolewe. I will go.
Mimi Isaac Rwanda nabarikiwa sana na Hope Channel ya Wasabato ambapo inanifikia katika Unyangala na ninaisikia sana. Tazama, kutoka mimi nilipo pale ni mbali ambapo kwenda kwa kanisani. Nimewahi kununua basikeli, nilinunua basikeli ya kuendea kule. Sasa kule kuna milima, ile basikeli siwezi kwenda nayo. Sasa kama kwenda kule naenda kwenda ni shilingi 5,000 na kurudi shilingi 5,000. Bado sijaweka sadaka. Ni mbali, ndio maana napata hiyo channel hiyo, ndio inanisaidia kusikiliza pale nyumbani. Bwana awabariki sana mnayeongoza hayo mambo yote ya channel. Mungu awabariki sana, maana ndio wengi wanapata kwa ajili yao, ni wengi wanajifunza na nyimbo wanaimba vizuri sana, watu wanazipenda sana nyimbo.
Ninaamini katika maandiko matakatifu ambayo ni neno la Mungu lililoandikwa na kutolewa kwa uvuvio wa Mungu, yaani Agano Jipya na Agano la Kale.
Ndani ya neno hili Mungu amewapatia mwanadamu maarifa ya lazima kwa ajili ya wokovu, ambalo linatufundisha, linatubadilisha na kutuongoza katika njia ya kweli.
Biblia haipaswi kuwekwa chini ya kawaida ya kibinadamu. Ni bora kuliko hekima na maandishi yote ya kibinadamu. Ninaamini.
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 Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Timotheo wa pili 3:16.
Tumepewa nafasi mbalimbali za kutumika, za kumtumikia Mungu katika kanisa lake. Wengine wamepewa nafasi ambayo namfananisha na aliyepewa talanta 5. Una nafasi kubwa zaidi ya kutumika. Sijui kama anatumia lugha sahihi. Yaani una mengi unayoweza ukayafanya kwa nafasi Mungu aliyokuita kutumika. Lakini wengine tumeitwa tu kwa shughuli za kawaida. Na sisi tumezoea kusema za kawaida. Na unasema mimi si nipo tu hapo, nipo tu hapo. Unafanya kazi gani? Mi bwana niko tu ni mtu wa usafi tu. Alafu mwingine anasema mimi ni mtu wa kamera tu. Mimi mama Mduma, mimi ni mtu wa jikoni tu. Mimi ni wa shughuli fulani tu. Na kufananisha unajiita ni wa shughuli fulani tu na huyu ambaye alipopewa talanta moja akasema hata hivi hii sio ya muhimu sana. Na mwingine 5 namfananisha na mkurugenzi ambaye atadaiwa mengi, kwa sababu kama mkurugenzi atadaiwa huduma alizotoa kama mshiriki, kama mchungaji, kama mkurugenzi, kama kiongozi anayetembea union nzima. Mtu wa usafi hatatembea union nzima. Mtu wa uhasibu mara nyingi anaweza atembea au asitembee. Lakini wako ambao, na ndio nawafananisha na talanta 5, tumewekwa katika nyanja, katika ofisi ambazo zinatufanya tutegemewe kuyafanya mengi zaidi. Na mwingine amepewa tu shughuli ambazo hategemewi kwa kweli afanye mengi zaidi, lakini basi ana shughuli Mungu amemuita kufanya.
Naomba uanze kuelewa kwamba kila mmoja wetu aliyeamua kwa hiari yake mwenyewe kufanya kazi kanisani, haijalishi unafanya wapi, ni mchungaji. Narudia, kila anayefanya huduma ndani ya kanisa la Mungu bila kujali ni huduma ipi, hata ingekuwa ya usafi, ni mchungaji. Kwa sababu kila mmoja atakutana na watu, na kanisa halipo duniani kwa sababu nyingine iwayo yote, lakini kwa ajili ya utume, mission. Ndio sababu. Sasa fikiri mtu ambaye ni mlinzi basi, halafu anafika mtu ambaye ni mgeni, halafu anauliza, samahani, ninaweza nikampata mchungaji fulani, labda Jonas Singo? Halafu anamwambia, kwanza hapa huwa hatupokei watu, kwanza umekuja muda usio wake, kwanza unaenda kumsumbua. Amefanya uinjilisti kwa njia iliyo bora, lakini ni mlinzi tu, na unamalizia tu, lakini ameshamsukumia mbali yule mtu, hata kuja tena, hata tafuta Waadventista wa Sabato ni watu wa aina gani, kwa sababu tangu getini ameonyeshwa kwamba amepotea. Ameonyeshwa kwamba amepotea. Kuna mtu mwingine atakuja, na kwa bahati mbaya viongozi bado hawajaingia ofisini, lakini atakutana na mtu wa usafi. Halafu, samahani dada, habari za asubuhi? Nzuri. Kumbuka ameshachoka, maana ameanza usafi saa nyingi. Nzuri, samahani, nitakuwa nimemkuta mhazini au nimemkuta mwenyekiti au nimemkuta mkurugenzi fulani wa mambo ya vitabu. Kuna kitabu nimesikia kina ujumbe mzuri, nilitamani kukipata. Mimi hayo siyajui. Kwanza mimi ni mtu nafanya usafi tu, hayo siyajui. Amefanya utume, uinjilisti? Ameshindwa. Ameshindwa. Ndio maana nikasema, kusema kweli, kila mmoja wetu, narudia, ameitwa kumtangaza Yesu Kristo katika sehemu yeyote unayohudumu kanisani. Madereva ndio sisemi, maana wale sehemu zingine hata tunawaita wainjilisti. Anaweza kabisa akamvuta mtu mpaka akaamini kwa jinsi anavyoongea naye juu ya huyu bosi ambaye anamuendesha. Samahani fulani, hivi unadhani nikikutana na mzee Izungu au na mzee Wairaha anaweza akanisikiliza shida yangu? Hapana, huwa yuko busy, hana time, ana mambo mengi vile tu hujui. Hata kama ana mambo mengi, lakini wewe na hakika umemzuia, na huenda umemzuilia wokovu, jambo ambalo ni bahati mbaya sana.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatana pamoja nami, na ninaamini umebarikiwa na sauti ya mchungaji. Tunaendelea na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa nikualike kusikiliza maneno ya neema inayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed, lakini kuandaliwa na Benedicto Ntinda hapa Hope Media STU.
Kukua katika wema na neema. Ikiwa neema ilikuwa kwa ajili yangu, wala siyo zawadi ya Mungu kwa wote wenye uhitaji, pengine ningefurahia katika wokovu wangu mwenyewe bila kuwa nafsi tofauti. Lakini neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Tito 2 fungu la 11. Kwa kila mmoja, naam, lakini pia kwetu wote, kama namna ya uaminifu ya kuishi na kila mmoja huku tukisameheana. Neema ikifahamika vizuri siku zote inakuwa na kuelekea kwenye wema. Kuishi kunakoonyesha kwamba tumeanza kutambua jinsi zawadi hiyo ilivyokubwa. Ninapozidisha neema ya Mungu, ndipo ninapoizamisha zaidi maishani mwangu. Ninaposamehe, ninajifunza upeo wa msamaha wa Bwana ninaohitaji ndani yangu. Neema inakuwa ndani yangu na pia inakuwa kupitia kwetu.
Kwa hiyo dumu katika neema.
Na mpenzi mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries. Chaneli hii inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Waadventista wa Sabato duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kwa kufurahia maneno ya neema ya kila juma na kisha kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Na mpenzi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na maneno ya neema na ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatana nasi katika Mbiu ya Kusini. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tuliyonayo katika dawati letu la habari juma hili. Watu 33 wahitimu masomo ya Sauti ya Unabii Masuguru. MAPSI yafanya mahafali ya 6 ya kidato cha 4. Katika habari za kimataifa, kundi la Maranatha lagusa jamii zenye uhitaji. Na katika habari za muziki na maburudisho, mwitikio wa vijana waongezeka kushiriki shughuli za uimbaji. Na mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kundi la kimataifa la kujitolea liitwalo Maranatha limeendelea kufanya mabadiliko katika jamii kwa kuendelea kujenga makanisa, shule na visima vya maji. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
Kati ya makanisa 30 yaliyopangwa kujengwa kwa mwaka huu, makanisa 25 tayari yamekamilika huku mengine 4 yakiendelea na ujenzi wake. Kundi la wafanyakazi katika ujenzi huo wako makini katika kazi zao, huku wengine wakipambana na ujenzi wa kutengeneza mazingira ya shule, wakijenga madarasa katika maeneo ya LA Salgon na katika shule za kumbukumbu ya Raymond. Pia kundi hilo la Maranatha limechimba visima katika majimbo mbalimbali nchini India. Mwaka 2022 Maranatha walihakikisha upatikanaji wa maji safi kwa zaidi ya jamii 203 za watu nchini India.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivyo basi mtazamaji, habari hizo zinatupa nafasi ya kuelekea katika muziki na maburudisho. Na juma hili katika muziki na maburudisho tunaye binti mwimbaji ambaye anaitwa Anita Binagi. Yeye amekuwa mwimbaji katika vikundi mbalimbali, lakini pia amekuwa akifanya kazi ya Mungu maeneo mbalimbali kupitia uimbaji, lakini hivi sasa akifanya kazi zake binafsi. Na hivyo basi nikualike tumsikilize kufahamu mengi zaidi, hususan katika swala la muziki wa Injili.
Uimbaji nimeanza kuimba nikiwa mdogo, lakini nilipokuwa mkubwa ndipo nilipogundua kwamba ninaweza kuimba zaidi. Kwa hiyo nilianza kuimba rasmi ikiwa ni 2016.
Jaribu halitakupata Isipokuwa lililo la kawaida. Jaribu
Ndipo niligundua kwamba naweza nikaimba na nikabariki watu kwa sauti yangu na kwa nyimbo zangu mwenyewe pia. Mpaka sasa niko na audio 2 na video 2.
Jaribu halitakupata isipokuwa lililo
Malengo ambayo niko nayo katika uimbaji wangu kwa kweli ni kufanya injili. Ninapokuwa nikiimba nyimbo zangu zikapate kuwabariki watu wengi na watu wengi wakabarikiwe na waokolewe kuja kwa Yesu.
mbele huoni tena. Imani yako imesukwasukwa na miiba, machoni
Usijione kwamba huwezi. Kama unaweza kufanya kazi ya Mungu yoyote ile, fanya kazi ya Mungu kwa bidii na utaendelea kubarikiwa siku zote. Hata kama ni uimbaji ambapo unaweza kuanza kama mimi tu nilivyoanza mpaka leo hii ninamtumikia Mungu. Mungu aweze kuwabariki na nyimbo zangu karibuni sana muweze kuzisikiliza, naamini mtazidi kubarikiwa. Ingia katika chaneli yangu ya YouTube, ninatumia Anita Binagi. Subscribe, like, comment. Mungu akubariki. Hata wimbo wangu utakapotoka mpya, basi utakuwa kwanza kuutazama.
Yesu ametangulia. Familia ya kuchosha, ndugu wamekutenga, usikate tamaa. Jaribu halitakupata lililo la kawaida. Na Bwana ametuahidi mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata lililo la kawaida. Na Bwana ametuahidi mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata lililo la kawaida. Usikate tamaa. Na Bwana ametuahidi mlango wa kutokea. Usikate tamaa wewe. Jaribu halitakupata lililo la kawaida. Yesu wetu Na Bwana ametuahidi
Ametuonyesha njia.
mlango wa kutokea.
Naam, asante sana Anita kwa wimbo huo mzuri. Na hivyo basi mtazamaji, ndivyo tunavyoelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, na juma hili tunayo maoni yake Fredi Kirugina ambaye anasema hilo ni somo kwetu kizazi cha leo cha simu janja. Kingo yuko busy na social media muda wote bila hata kumsaidia mkewe shughuli yoyote. Nawe pia mpenzi mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa na Miss Pora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea na kukuandalia taarifa hizi, na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Yawaumiza vijana na hata wazee pia. Wengi walikufa jana na leo hawajafikia, na wewe usipojikana kesho hautaifikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Takufaidia nini ukiipata dunia na vyote vilivyo ndani unavyofikiria, ukapoteza nishani Mungu alokuandalia? Yatafute ya dunia, mambo yasiyochakaa. Kwa nini hutulii unapotazama njia, na wala upangilii unaanza kukimbia? Wajifanya mtalii na kumbe hujatulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Wajifanya una pesa kwa mavazi kuvalia, unajifanya watesa pombe kali kutumia, unajiita profesa unga mwingi kubugia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Ukiwaona wavulana moyoni unazimia, ukiwaona wasichana moyoni unawafia, kama kichaa mchana nguo unawavulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Utu wako wa thamani Mungu alokupatia, si utupe matopeni mbwa wanapopitia, au pale jalalani wanapokusanyikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa.